Tunamoishi. Basi tunakwenda kujifunza punde, na kabla hatujafanya lolote, basi nikusii tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa wema wako na fadhili zako, na kuomba Mungu mwenye nguvu zote unijalie niliseme neno lako kwa nguvu na kwa wema na utukufu wako. Mungu, fikisha ujumbe mzuri kwa watoto wako watakaofuatilia ujumbe huu popote pale walipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Basi mwana wa Mungu, tunasoma ile Injili ya Luka sura ya 5 na ninapenda kusoma kuanzia katika aya ile ya kwanza na kuendelea. Basi nasoma katika jina la Yesu. Biblia, neno la Mungu linasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunazishusha nyavu, nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe ambaye unaweza kuwa unafanya shughuli fulani kwa jinsi ambavyo umezoea. Petro kuna namna ambavyo alizoea kufanya kazi yake ya uvuvi, na mwanzo wa Yesu kufahamiana na Petro haukuwa una deal na habari ya Petro kuvua samaki. Ilikuwa ni Yesu anataka jukwaa la kuhubiria Injili. Yesu akapata jukwaa la kuhubiria Injili, akapata chombo cha Petro ambacho kilitwekwa kidogo kikaingia katika maji, halafu Yesu akakitumia chombo kile ili kupaza sauti kuwafikia makutano waliokuwa wamekutanika kwa ajili ya kusikia ujumbe ambao Yesu angesema nao. Ziko hotuba mbalimbali Yesu alitoa. Ukisoma katika Mathayo unaona hotuba ya mlimani, Mathayo ile sura ya nafikiri ya 5, unaona hotuba ya mlimani ya Yesu ya mlimani. Lakini hapa tunaona Yesu akitoa hotuba katika chombo cha Petro. Yesu akitoa hotuba katika chombo cha Petro. Na baada ya kazi yake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu akamwambia Petro, sasa tweka mpaka kilindini, na mjadala unaanzishwa. Sio Petro aliomba, Petro alitii. Yesu alimwambia Petro, nataka kutumia chombo chako, na Petro akaruhusu mali yake itumike na Bwana. Na baada ya mali yake kutumika na Bwana, sasa anaambiwa tweka mpaka kilindini. Na Petro anatengeneza kama mawazo hivi, anamwambia Yesu, anamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha wala tusipate kitu, lakini kwa neno lako, neno analosema Petro, lakini kwa neno lako, labda anahamisha lawama ili wale wavuvi wengine ambao inamlazimu Petro kuwarudisha baharini mpaka kilindini anakosema Yesu, wasije wakamlaumu ikiwa watakosa samaki. Kwa hiyo anasema mbele yao akimwambia Yesu, tunashusha nyavu, lakini ni kwa neno lako, kwamba samaki wakikosekana wa kulaumiwa sio Petro nahodha wa chombo, lakini Yesu ndio nahodha wa sasa. Yeye neno lake ndio limetoa maelekezo ya kushusha nyavu kwa wakati huu. Hii ilimpa Yesu nafasi nzuri ya kumtwalia Mungu utukufu. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba katika kilindi hiki Petro akakubali kushusha nyavu, wakashusha nyavu zao, samaki wakapatikana wengi Tele, wengi sana. Na baada ya kupatikana samaki hawa, kwa sababu ni maelekezo ya Bwana, sifa na utukufu vikamrudia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nini ambacho tunaweza kujifunza katika somo hili? Ni jinsi ambavyo Petro alizoea samaki wanapatikana usiku. Ni jinsi ambavyo nahodha wa chombo kile alikuwa yule yule siku zote. Leo nahodha amekuwa Yesu. Inawezekana una nahodha wako kwenye chombo chenu mnachofanyia kazi, inawezekana kabisa nahodha wenu ni yule yule. Kwa hiyo taasisi yako, biashara yako, bado ufanisi wake ni ule ule wa mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Imefikia mahali hata mnaweza kukosa riziki saa ingine, kwa sababu hamna nahodha mpya. Yesu afanyike nahodha mpya kwenye maisha yenu na awaelekeze mahali pa kwenda kutweka nyavu zenu. Anawaambia tweka mpaka kilindini. Kutweka maana yake ni kuinua tanga, kuanza safari kwanza mpaka wafike kwenye vilindi vya maji, alafu ndio wakashushe nini? Wakashushe nyavu. Inawezekana na wewe kuna mahali unashusha nyavu kwa bidii kila siku, lakini bado hujafika kwenye vilindi vya Yesu. Mfanye Yesu kuwa nahodha wako, akufikishe kilindini, ukatweke nyavu huko, mtapata sio tu samaki, lakini samaki wa kujaa mpaka kuweza kuhudumia mashirika na kampuni zingine. Mtakuwa masponsa wa watu wengine, mtakuwa watu wa kuwafadhili watu wengine, nyinyi mtakuwa watu wa kuwainua watu wengine. Lakini kwanza inueni tanga, tweka mpaka kilindini, na huko ndiko mkashushe nyavu, na mtashangaa sana, hakuna shetani, hakuna uchawi, hakuna ushirikina utakaowashinda, maana mtakuwa mpo kilindini, na huko mtashusha nyavu na kupata vyote mnavyovihitaji kwa mustakabali wa ukuaji wa kampuni, shirika, biashara au mtaji wako unaofanyia kazi. Mungu akubariki sana na kutakia baraka na kutakia uzima na kutakia uponyaji na kutakia amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki wakati wote unapofanya mambo yako, usikose kuona baraka za Mungu. Mungu akupe riziki kwa ajili yako na watu wanaokutegemea katika jina la Yesu ninaomba, ninakutamkia maneno haya na nikiamini yanakufikia. Amen. Basi sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo unazionyesha kwetu siku kwa siku. Ninakuomba Bwana ukambariki msikilizaji na mfuatiliaji wa content, maudhui yanayorushwa kutokea mahali hapa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wasaidie watoto wako waweze kumsikiliza Yesu akiwaambia tweka mpaka kilindini. Ni katika jina la Yesu ninaomba ukawasaidie, ukawainue, ukawastawishe katika jina la Yesu. Nguvu za giza zisiwashinde, bali wao wakazishinde nguvu za giza kila wakati. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema na wa furaha na amani. Barikiwa sana, kwa heri. Amen.